بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سئل فضيلة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى: إذا أفطر الإنسان لعذر وزال العذر في نفس النهار فهل يواصل الفطر أو يمسك أو أم يمسك؟ Tukiwa tuendelea kusoma fatawa zinazofungamana na saum, katika maswala aliulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, ikiwa mtu kwa mfano amefuturu na kula mchana wa Ramadhani kwa ajili ya udhuru, kisha udhuru kama ule katika mchana ule ule ukaondoka, itambidi huyu mtu aendelee kula mchana ule ama ajizuie kwa sababu udhuru ushaondoka? فأجاب رحمه الله تعالى بقوله: الجواب أنه لا يلزمه الإمساك. Jawabu ni kuwa mtu kama huyu haimlazimu yeye kujizuia kutokamana na kula na kunywa na vinavyofuturisha. لأن هذا الرجل استباح هذا اليوم بدليل من الشرع، kwa sababu mtu huyu ile siku yake imekuwa kwake yeye yajuzu kula kwa dalili ya kisheria. فحرمت هذا اليوم غير ثابتة في حق هذا الرجل. Ile heshima ya mchana ule wa Ramadhani haipo kwa mtu huyu, ipo kwa wengine, lakini yeye kwa sababu ya udhuru jambo hili halipo kwake yeye. Walakin alayhi an yaqdiyahu, lakini ni juu yake ailipe siku ile aliyoiacha. قال: وإلزامنا إياه أن يمسك بدون فائدة له شرعا ليس بصحيح. Na sisi kumzuilia huyu mtu tukamwambia kuwa haifai wewe kula na kunywa baada ya kuondoka ule udhuru wa kisheria, basi na faida yoyote ya kisheria, basi itakuwa ni makosa, sio sawa. Ajizuie kisha alipe tena ile siku, itakuwa sio sawa. Qala wa mithalu dhalika, mfano wake, rajulun raa ghariqan fil ma wa qala in sharibtu amkanani inqadhuhu. Mtu amemwona mtu yuwafa maji, akasema nikiwa nitakunywa maji nitaweza kumuokoa huyu mtu kutokamana na hili janga lililompata. Wa in lam ashrab lam atamakkan min inqadhihi, na ikiwa sitakunywa maji sitaweza kumuokoa huyu mtu. Fanaqulu ishrab wanqudhhu au anqidhhu, kunywa maji muokoe yule mtu. Faidha shariba wa anqadhahu fahal yakul baqiyata yawmihi, ikiwa atakunywa maji kisha aingie katika maji amuokoe, je, atakunywa maji na kula katika siku yake iliyobakia? Qala na'am yakulu baqiyata yawmihi, sema ndiyo, huyu itakuwa yajuzu kwake yeye kula siku iliyobakia. لأن هذا الرجل استباح هذا اليوم بمقتضى الشرع، kwa sababu mtu kama huyu ameijuzisha hii siku yake kula na kunywa kulingana na sheria. Fala yalzamuhu al-imsak, kwa hivyo haimlazimu kujizuia. Walihadha لو كان عندنا إنسان مريض هل نقول لهذا المريض لا تأكل إلا إذا جعت ولا تشرب إلا إذا عطشت؟ Ikiwa kuna mtu kwa mfano ni mgonjwa, Je, tutamwambia usile mpaka usikie njaa na usinywe mpaka usikie kiu? La, lianna hadha almarid ubiha lahu alfitr, huyu ni mgonjwa, ni halali kwake yeye kula katika mchana wa Ramadhani. فكل من أفطر في رمضان بمقتضى دليل شرعي فإنه لا يلزمه الإمساك. Yoyote ambaye atafuturu katika mchana wa Ramadhani kulingana na dalili za kisheria, basi huyo haimlazimu yeye kujizuia na kula na kunywa, maadamu amepewa ruhusa na nini? Na sheria. Na pengine mtu aweza kuuliza kiasi gani waruhusiwa kula? Je, ataruhusiwa kula tu kile kiasi ambacho kiasi kidogo tu kuonyesha kuwa hakufunga, ama yajuzu? Sheria haikuweka mipaka kuwa eti utakula kisahani kimoja peke yake usizidishe, la. Maadamu yeye mchana ule amepewa ruhusa ya kisheria kula, huwezi kumfunga yule mtu ukamwambia kuwa kiasi fulani cha kutosha, haifai kushiba. Na yasema haya kwa sababu nishawahi kusikia katika msikiti mtu atoa darasa asema mwanamke akiwa katika ada yake ya mwezi basi wala tu paka ashibe, kidogo tu, la, shara mempa ruhusa almar'atu alhaid kuwa iwala mchana Ramadhani yajuzu kwake yeye kula, isipokuwa ili asituhumiwe kuwa iwala katika mchana wa Ramadhani bila sababu, ni bora awe atafanya nini? Atajistiri, asiwe atakula mbele za watu. Qala wal aksu bil aksi law anna rajulan aftara biduni udhr, kama mtu amekula bila ya udhuru wote, wajaa yastaftina, kisha akaja ataka fatwa, ana aftartu wa fasada sawmi hal yalzamuni al-imsak au la yalzamuni, mimi nimekula somo yangu nimeiharibu, je lazima nijizuie ama sio lazima, na tayari somo yangu shafanya nini, nishaiharibu. Qulna yalzamuka al-imsak, tutamwambia mtu kama huyu ya kulazimu wewe ujizuie, li'annahu la yahillu laka an tuftir, kwa sababu si halali wewe kwako wewe kufuturu katika mchana wa Ramadhani. Faqad intahakta hurmata al-yawm biduni idhnin min ash-shar', wewe umevunja heshima ya hii siku bila ya udhuru wa kisheria na idhni ya kisheria. Fanulzimuka bilbaqa'i ala al-imsaki, tukulazimisha ubakie katika kujizuia. Wa alayka alqadha, na ni juu yako uilipe tena ile siku. Liannaka afsadta sawman wajiban shara'ta fihi, kwa sababu umeharibu saumu ya wajib ambayo ulikuwa tayari ushaianza. Hii ni tofauti. Kwa hivyo kiufupi, fatwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi ni kwa yule ambaye amepewa ruhusa kisheria kula katika mchana wa Ramadhani, hata kama ile sababu iliyomfanya ale imeondoka, bado ana ruhusa ya kuendelea kula na kunywa katika mchana kama huu. Na ikiwa kwa mfano amekula au akanywa au akavunja somo yake bila ya udhuru wa kisheria, huyu itamlazimu ajizuie na kula na kunywa mchana ule, na itamlazimu pia ailipe siku kama ile. Yule wa kwanza atalipa siku kama ile, lakini hana dhambi na haamrishwi kujizuia na kula na kunywa. Huyu wa pili ana dhambi na atalazimishwa kujizuia kula na kunywa, na pia atailipa siku kama ile. Fikiri liko wazi. Wasuila rahimahullahu ta'ala idha qadima almusafiru libaladin ghayr baladihi fahal yanqati'u safaruhu, ikiwa msafiri amefika katika ile nchi ambayo yuelekea, je, safari yake ndiyo ishakwisha? Bimaana akifika kule mahali hana ruhusa tena ya kuchukua ruhusa ya safari kama kula katika mchana wa Ramadhan na nyinginezo. Faajaba rahimahullah, idha qadima almusafiru libaladin ghayr baladihi lam yanqati' safaruhu, Ikiwa mtu atafika katika nchi isiyokuwa nchi yake, bado safari yake haijakatika. Fayajuzu lahu alfitr fi Ramadhan wa in baqiya jamia ash-shahri, yajuzu kwake yeye kula katika mchana wa Ramadhani hata akibakia mwezi mzima sehemu kama ile, yajuzu kula katika mchana wa Ramadhani. Amma idha qadima ila baladihi wa huwa muftir fa innahu la yajibu alayhi al-imsak, ama akirudi nchi yao na tayari alikuwa shakula katika mchana ule, basi haimlazimu yeye kujizuia na kula na kunywa. Falahu an yakula wa yashraba baqiyata yawmihi, hata akafika kwao maadamu alikuwa hakufunga, yajuzu kwake yeye kula na kunywa ile siku iliyobakia. Na hii imefanana na fatwa ya kwanza, kwa sababu amepewa ruhusa na nini na sheria kule mwanzo alipoanza nini, alipoanza kula na kunywa. Qala lianna imsakahu la yufiduhu shay'an liwujubi qada'i hadha al-yawm alayhi, kwa sababu kujizuia kwake hakumfaidishi chochote, tayari ile siku ni lazima ailipe, tayari ile siku ni lazima ailipe. Hadha huwa al-qawl as-sahih wa huwa madhhabu Malik wa Shafi'i. Sema hii ndiyo qaul sahih na ndiyo madhhab al-Imam Malik na Imam Shafi'i. Wa ihda ar-riwayatayn 'an al-Imam Ahmad rahimahullah, na ni mojawapo katika riwaya mbili zilizopokelewa kwa Imam Ahmad rahmatullah alayhi. Qala lakin la yanbaghi lahu an ya'kula wa yashraba 'alanan, lakini haitakikani ale na anywe mbele za watu, sababu atatuhumiwa kuwa huyu awacha som, ni mutasahil na mengineo katika matuhuma ambayo aweza kubandikwa nayo. Kwa hivyo ikiwa msafiri amesafiri akafika ile nchi anakoelekea, tuseme kwa mfano ametoka Kenya akaelekea akafika Sudan mfano, ama Tanzania ama Uganda, akifika ile nchi aliyofika bado aisabika yeye nani? Ni msafiri. Yajuzu kwake yeye hata kama kule ametulia kula, ni ruhusa amepewa kisheria. Na masala ya kuwa hukumu ya kufunga aliyesafiri, haya yana mahala pake, lakini huyu ana ruhusa kisheria ya kula na kunywa mchana wa Ramadhani mpaka kurudi kwao nyumbani. Na ikiwa atarudi, tuseme kwa mfano amesafiri, pengine labda nizungumzie safari itaeleweka, ametoka Mombasa akaenda Nairobi na ndege first class, sio? Maanake nikizungumza hii ndio watu wasema haifai. 45 minutes ndio enda Nairobi, akaketi pale mbele akala, yajuzu kula mpaka kumaliza. Akifika kule mkutanoni akakaa nusu saa, na watu kaa nusu saa tu mkutano, ashamaliza mambo yake, kisha yuarudi wapi? Mombasa. Haijafika adhuhuri, pengine yeye asharudi Mombasa. Huyu aruhusiwa kisheria kula mchana ule, ruhusiwa kisheria kula mchana ule, ingawa Sheikh Ibn Uthaymeen asema asifanye hilo jambo mbele za watu, isije watu wakamtuhumu kuwa yeye ni mutasahil katika ibada ama hafungi katika mchana wa Ramadhani. Nimesema Nairobi kwa sababu nishasikia baadhi ya watu safari ikiwa ni raha na nini haifai kula. Msiharamishie watu jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amewaruhusu nalo. Vipi ijuzu kupunguza swala isijuzu kula? Swala si yajuzu kupunguza? Naam, kadhalika saum. Sheikh Ibn Uthaymeen, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi alivyozungumza haya masala akawa mkali sana. Akasema yoyote mwenye kusema msafiri eti safari yake haina tabu, kwa hivyo haifai kwake yeye kula mchana Ramadhani, yustatabu fa in taba wa illa quti'at unuqu, ataambiwa atubie huyo alisema maneno, akikataa akatwe kichwa. Kwa nini? Sema akhalifu jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe ametoa ruhusa, yeye wasimama sema hakuna ruhusa. Huna njia wewe ya kuzuia jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliamrisha. Ingawa ikiwa mtu atafunga ni khiari yake, lakini hatumkatazi yeye kufanya nini, kula katika mchana wa Ramadhani maadamu ni msafiri.
Hapa kuna swala la fuata, na ili swala hata lijibu Sheikh Ibn Uthaymeen, mwanzo mtalijibu nyinyi baada ya haya kuyazungumza. Sikilizeni vizuri. Auliza Sheikh Ibn Uthaymeen, idha tahurat al-haid au an-nufasa athna an-nahar hal yajibu alaiha al-imsak? Mwanamke katika ada yake ya mwezi katikati ya mchana ile ada ya mwezi ikamuondokea, bimaana mwanzo alifanya nini? Alikuwa na ada ya mwezi. Je, yamlazimu ajizuie katika ile siku iliyobakia? Na ili swala atalijibu mzee Huseni yuko pale. Haimlazimu kujizuia. Kwa nini? Kwa sababu ashakula katika mchana ule na sheria ishamruhusu. Unifahamu? Kwa hivyo hii yaingia katika kila jambo, ikiwa ni msafiri, ikiwa ni haidh, ikiwa ni sababu yoyote, mgonjwa kisha ugonjwa ukapona katikati ya mchana, sababu yoyote ya kisheria imemruhusu kula katika sehemu ya ule mchana, basi anaruhusa kula hata baada ya nini? Kuondoka udhuru kama ule. Sheikh Ibn Uthaymeen asema idha tahurat alhaid au an-nufasa athna an-nahar lam yajib alaiha al-imsak. Mwanamke akitahirika kutokamana na haidh ama nifas katikati ya mchana wa Ramadhani, haimlazimu yeye kujizuia kutokamana na vinavyofuturisha. Walaha an taakul wa tashrab, ana ruhusa ya kula na kunywa, lianna imsakaha la yufiduha shay'an liwujubi qada'i hadha al-yawm 'alayha, kwa sababu kujizuia kwake hakumfaidishi chochote, sababu ya uwajibu wa yeye kuilipa siku kama hii. قال وهذا مذهب مالك والشافعي وإحدى الروايتين عن الإمام أحمد. وروي عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال من أكل أول النهار فليأكل آخره، anayekula mwanzo wa mchana basi na ale mpaka mwisho, ana ruhusa ya kula mpaka mwisho. Yani man jaza lahu alfitr awwal an-nahar jaza lahu alfitr ila akhiri, maadamu imejuzu kwake yeye kufuturu mwanzo wa mchana, basi yajuzu kwake yeye kufuturu mpaka siku itakapoisha ile ambayo ana udhuru wa kisheria. Hata ule udhuru ukikatika bado ana ruhusa ya nini? Ya kula. Tunafahamiana hapo? Na maswali yanayofuata yote yameulizwa yafungamana na hayo tuliyotaja, na jawabu ni ile ile moja. Maadamu ana udhuru wa kisheria wakati alipokula, basi mchana wote uliobakia bado yajuzu kwake kufanya nini? Kula na kunywa, wala hazuiliwi na jambo kama hilo, sababu hakuna faida, hakuna faida yeye kujizuia wakati ambapo ni lazima ile siku atafanya nini? Atailipa. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.